Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli imefanikiwa katika utekelezaji wa sera zake katika sekta mbalimbali zikiwemo za elimu, afya, miundombinu na uboreshaji wa uwekezaji. Dr. Abbasi amesema hayo wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka mitano, ambapo miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme nchini kutoka megawati 1308 mwaka 2015 hadi kufikia megawati 1602.32 mwaka 2020, pamoja na mageuzi katika sekta ya madini.
Serikali iko kazini na kila Mtanzania ambaye amepewa majukumu kwa maana ya kiongozi au mtumishi wa kawaida yuko kazini. Kwa hiyo kazi kubwa sana inaendelea bado kuunganisha vijiji. Na sisi, mnisikize vizuri, lengo letu la serikali hii ni kwamba kwenye mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka Juni mwakani tunataka kuweka historia ya dunia na historia ya Tanzania. Vijiji vyote ifikapo Juni 30 mwakani, vijiji vyote zaidi ya 12,000 nchini vitakuwa vimefikishiwa umeme, na ni uamuzi sasa wa mwananchi kushusha umeme kwenye nyumba yake. Na tunafahamu serikali pia kipindi hiki ilishusha sana gharama za kuunganishia wananchi umeme hususan vijijini, kutoka zaidi ya 200,000 huko tatu tulishusha mpaka kwenye 27,500, haizidi 30,000. Katika kipindi hiki cha kusambaza umeme, serikali imetumia trilioni 2.29 kwenye hii miaka mitano kupeleka huduma hizo mbalimbali za kusambaza umeme vijijini.